Mradi umeshazinduliwa, tutarajie pia ndani ya wiki mbili hizi kabla ya tarehe 14 mwezi wa 3. Kule Asia watu wameuza magari, wameuza apartment kwa kutumia GCV. Huko ndani ya basi abiria mmeingia, mwenye gari au mmiliki wa gari anaweza akaondoa gari bila kuangalia ndani, wapo waliolipa tiketi na wasiolipa tiketi. Sasa kwenye mradi huu wapo watu ambao wamevunja sheria za mradi, wamekiuka kabisa, wamefanya black market. Pi ni utility token, ni token ambayo itakwenda kutumika matumizi ya kila siku. Hii sarafu yenyewe ni pesa ambayo inajitegemea, ambayo imeshatengenezewa miundombinu, imeshajitengenezea ecology yake, system kwa muda mrefu, na kila kitu kiko sawa. Kwenye pochi kule na maneno 24 hana, ili kuzuia sarafu nyingine zikija zisipotee tena, kwa sababu zinaingia kwenye pochi ambao ufunguo huna. Habarini za muda huu, pioneers wote wa Pi Network Tanzania na nchi za jirani na popote pale ulimwenguni ambapo lugha hii ya Kiswahili inasikika. Kwa jina ninaitwa Abdalla Juma, ni mmoja wa viongozi wa Pi Network Tanzania na ni mwanaharakati wa mradi huu wa Pi Network Tanzania. Leo hii ningependa kuzungumzia mambo machache tu, lakini mada yangu kubwa ni tangazo ambalo lilitolewa na core team juzi tarehe 20. Hili tangazo limeibua mambo mengi sana na watu wengi wamezungumza, kila mmoja anazungumza lake, lakini leo ningependa kutoa ufafanuzi. Kwanza muelewe hawa watu ambao ni waanzilishi wa huu mradi wa Pi Network. Kwa ufupi tu nikuambie ni watu ambao ni magenius. Hawa ni thinkers, ni philosophers, sio watu wa ovyo ovyo, watu wa rahisi rahisi. Hebu nenda kajiulize leo hii app kama za Google, miradi kama ya Facebook, Ethereum, Bitcoin, asili yake imetoka wapi? Ukiangalia vyote hivi vimetoka katika chuo kikuu cha Stanford University, na walimu wa wahadhiri ndio hao hao ambao wako katika jopo la mradi huu wa Pi Network. Kwa hiyo hapo utaona ukubwa wake kwamba huu mradi ni mkubwa kiasi gani na una watu wa namna gani ambao wako makini. Tamko la juzi la tarehe 20 ni tamko ambalo ilikuwa tunasema ni mwanzo mwisho wa mchakato mzima kabla ya kufikia pale ambapo tulikuwa tunataka kwenda. Tarehe 20 mradi umekuwa launched, umezinduliwa rasmi, lakini kuna mambo mengi ya msingi ambayo bado. Tarehe 20, kitu kimoja ambacho kikubwa nilichokizungumza kwenye video zangu zilizopita za wiki iliyopita ni kwamba kumeondolewa kile kizingiti, ni firewall. Waliokuwa nje waweze kufanya mawasiliano na watu ambao wako ndani ya mradi wa Pi Project. Tunasema zile external connectivity zimefunguliwa. Mradi unao uwezo wa kufanya mawasiliano na blockchain nyingine ambazo tofauti na ya Pi Network na mifumo mingine mbalimbali. Kwa hiyo wameruhusu pale mwingiliano. Lakini kikubwa zaidi, thamani ya sarafu yetu ya Pi haikutajwa. Haikutajwa ni kwa sababu ni mchakato. Kwa hiyo mradi umeshazinduliwa, kinachofuata kwamba tujue kimoja baada ya kimoja. Labda nikuulize ndugu yangu mtazamaji wa Web TV, hivi uko ndani ya basi, abiria mmeingia, mwenye gari au mmiliki wa gari anaweza akaondoa gari bila kuangalia ndani, wapo waliolipa tiketi na wasiolipa tiketi? Ni lazima aangalie wakina nani ambao wamelipa tiketi ili safari ianze. Sasa kwenye mradi huu wapo watu ambao wamevunja sheria za mradi, wapo ambao wamekiuka kabisa, wamefanya black market, wamevunja sheria ambazo za huu mradi. Kwa hiyo hili nalo pia katika yale mambo ambayo ninasema ya msingi, bado mojawapo nalo ni hili. Tukiondoa Hili ambalo tumelizungumza hapa kwamba thamani haijatajwa, lakini pia vile vile lazima ukaguzi, upembuzi ufanyike wa kuwaondoa ambao tunataka waondolewe na wale ambao wanatakiwa kubakia ndani wabaki. Kuna mambo mengi tu ya msingi ndugu zangu ambayo niwaeleze ni kwa nini juzi huu mradi watu wengi walitarajia kwamba waingie kwenye exchange wawende wakabadilishwa wapate mihela, lakini sivyo, mradi wetu hauko hivyo. Pi ni utility token, ni tokeni ambayo itakwenda kutumika matumizi ya kila siku. Hii sarafu yenyewe ni pesa ambayo inajitegemea, ambayo imeshatengenezewa miundombinu, imeshajitengenezea ecology yake, system kwa muda mrefu, na kila kitu kiko sawa. Sasa core team walisema mradi ukizinduliwa tutaanza na makampuni 100. Haya makampuni 100 yametajwa juzi kwenye uzinduzi, hakuna chochote ambacho kimetajwa. Kwa hiyo tutarajie pia ndani ya wiki mbili hizi, kabla ya tarehe 13 mwezi wa 4, kabla ya tarehe 14 mwezi wa 3 ambayo tunasema ni Pi Day, hapa katikati uwezekano wa mfumo kufanya kazi kikamilifu kama tulivyotarajia ukaanza. Makampuni yataletwa yale 100 ili tuweze kuyatumia. Sasa tusubiri, na makampuni yakiletwa lazima sarafu ya Pi itakuwa imeshatajwa. Tukute pale gari ni 0.00 ngapi, gari ni 0.78, gari ni sarafu moja ya Pi, vitu kama hivyo. Hizo ni GCV. Kwa hiyo msiwe na shaka, mambo yanakwenda vizuri. Wewe unafikiri kule Asia watu wameuza magari, wameuza apartment kwa kutumia GCV. Sasa leo hii mradi uingie, eti uingie sarafu moja ya Pi ina thamani ya $1, $2, ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi tunatakiwa tuyasubiri, tuyaangalie. Lakini vile vile bado katika kipindi hiki ambacho Pi imetangazwa kwamba imezinduliwa rasmi tarehe 28, kuna grace period. Mwisho wa grace period haujaisha, na ukisoma white paper wanakuambia mradi utaweza kufanya kazi rasmi, kwamba kila kitu kinakwenda sawa baada ya kipindi kile cha matumaini, kipindi cha neema ambacho tunasema ni grace period. Grace period inaisha tarehe 28 mwezi wa Februari. Kwa hiyo tutarajie mambo mengi yaanze kufanya kazi, mifumo ianze kufanya kazi kuanzia hiyo tarehe 1 na kuendelea, pale ambapo kila kitu kitakuwa kiko sawa. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya msingi ambayo tunayatarajia yafanyike ndani ya kipindi hiki. Lakini kwa wewe kama ni mtaalamu, unaingia kwenye akaunti yetu, back office yetu, sisi mfumo wetu tuna blockchain ambayo inajitegemea ya Pi Network. Ukiingia ndani kwenye blockchain utakuta thamani ya sarafu yetu ni ile ile 314159 ambayo watu wanasema haiwezekani sarafu ikaanza kwa bei hiyo. Mimi nasema wewe subiri, mwenye masikio haambiwi, mwenye macho ataona. Sarafu inakuja, GCV iko pale pale. Mimi nawahakikishia GCV iko pale pale. Ukiingia kwenye blockchain iko coded kwa namba hizo hizo, kwa thamani hiyo hiyo. Kwa hiyo haya yote tunatarajia tuweze kuyapata sio muda mrefu, lakini kwa ufupi, moto umeshawaka, moto umeshawaka. Lakini ukiangalia mfumo wetu ni mfumo wa pekee, ni sarafu ya kipekee duniani ambayo imefanyiwa KYC pande zote. Watu mpaka wafanyabiashara wamefanyiwa na wanafanyiwa sasa hivi. Kuna kitu kinaitwa KYB, Know Your Business. Kwa ukubwa wa mradi jinsi ulivyo, core team wametuhakiki sisi pioneers kwa kutumia KYC, Know Your Customer. Lakini wakasema hapana, na hawa ambao wanakuja kuuza bidhaa, wanakuja kutoa huduma kwa waanzilishi wa mradi au kutoa huduma kwa watu ambao watakuwa wanamiliki sarafu ya Pi, hawa nao tunawaangalia vipi? Na wao nao pia wanathibitishwa. Mradi wa Pi ni mradi mkubwa, haubembelezi taasisi yoyote kuilazimisha. Taasisi ndio zinafuata mradi. Kwa hiyo wamewekewa KYB, Know Your Business.
Kwa hiyo hii utaona kwamba huu mradi ni mkubwa. Huu mradi ni mkubwa kupita maelezo au jinsi ya nyie ambao wengine hawa ambao wanaudhiaki huu mradi na kuzungumza vinginevyo. Mradi ni mkubwa, na ukiwaangalia wengi ambao wanazungumza huu mradi negative ni wale ambao hawajifunzi, hawajataka kuona huu mradi kiundani ndani na kuuelewa zaidi, hawajafanya activities zozote, kazi yao ni kubofya. Kwa hiyo walifikiria tarehe 20 ikifika, mradi ukizinduliwa, wanaingia kwenye exchange wanabadilisha kitu hicho. Hapana, hapana, hapana. Tunasema hii ni utility token na inajitegemea, ina uwezo. Subirini tu makampuni yaingizwe kwenye mfumo, hapo ndo mtaona kwamba thamani ya huu mradi uko vipi. Kwa hiyo mradi unakwenda kuzinduliwa, umeshazinduliwa tayari, lakini utaanza kufanya kazi muda wowote kuanzia tarehe 1 ambayo tunaitarajia mwezi wa 3. Hapo grace period lazima ishe. Ikiisha grace period, basi na mengine yatafuata. Kwa hiyo ndugu zangu pioneers, ndugu zangu waanzilishi, msikate tamaa. Huyu dada yetu Doris Jini ambaye anashughulikia GCV anasema hivi, hata na huyu Chengdiao Fan ambaye ni co-founder wa huu mradi, juzi amezungumza katika ile speech kwamba msisikilize sauti za kutoka nje, sauti za kutoka nje zikawaharibia, zikawatoa nje ya focus yenu. Huu mradi malengo yako yako pale pale, wanaozungumza wazungumze, lakini mzungumze, msimalize maneno. Hata sisi hatumalizi maneno, lakini tunachokizungumza, huu ni mchakato umeanza tarehe 20 kuelekea Pi Day ambayo itakuwa ni tarehe 14 mwezi wa 3 2025. Kwa hiyo tusubirie, mabadiliko makubwa yanakuja. Miundo mbinu ni lazima kama kampuni yaingizwe, ni lazima thamani itajwe, ni lazima wale walovunja sheria nao pia wachukuliwe hatua, na mambo mengi mengi ya msingi hapa ambayo yanafanyika. Wafanyabiashara ambao walikuwa wako nje ya mfumo, tukasema kwamba ile Great Wall firewall imeondolewa, wale lazima wafanyiwe KYB, know your business, ndio waruhusiwe kuja kuwa integrated na waanzilishi wa mradi waweze kuwa integrated na mfumo wa mradi. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ya msingi ambayo ningependa niwaeleze leo. Watu watulie, wasio na shaka. Wale ambao bado wako nje warudi kwenye game. Mambo yameiva na moto umeshawaka. Mimi nafikiri labda niishie hapo kwa leo. Haya ndiyo mambo ya msingi ambayo ningetaka kuwaeleza. Tutulie, tuhakikishe anahitajika kufanya KYC afanye, na muda wa grace period umeisha. Tumebakiza takriban siku 5 kuanzia leo tunapozungumza. Tarehe 28 grace period inaisha. Kama wewe ulipewa KYC mwezi wa 6 mwaka jana 2024 na haujaifanya, utapoteza pai zako zote. Kwa hiyo kila mmoja hakikisha amefanya KYC, amefanya mainnet checklist imekamilika, iko vizuri, kusubiri utekelezaji wa kutumia mfumo wa Pi Network.
Wow. Kuna watu ambao KYC zao mpaka sasa ziko tentative na siku 28 zilizotolewa kwa mujibu wa official announcement ya core team imefika. Hawa watu wanasaidikaje? Je, wapige akaunti zao chini wafungue mpya ama waendelee kujipa moyo?
Hapana, tentative ni masuala ya technical issues ambazo hata core team tentative ni mtu ambaye amefanya KYC na amefaulu, lakini core team bado wanataka kuhakikisha kwamba ufaulu wake, past yake ya KYC iko sahihi au haiko sahihi. Na ndio maana watu wa tentative huwa mara nyingi wanaletewa liveness, wanapigwa tena picha upya. Kuna watu ambao waliuza akaunti, kuna watu ambao waliuza sarafu zenyewe, kuna watu ambao walivunja sheria. Ndio maana tunasema kama wewe umepata liveness na haujaifanya, hakikisha leo hii utakaposikia tangazo hili, liveness ni muhimu sana. Umeletewa liveness mara 4, mara 5, mara 6, hujafanya, uko kwenye hatari. Kwa hiyo swala la tentative ni technical issues. Kama wewe huja violate sheria, taratibu, kanuni zozote, wala usio na shaka, tentative itaondoka na utaanza kufaidi matunda ya mradi. Kwa hiyo tentative, msio na shaka, mmefaulu nyie, ila core team pamoja na wataalamu wake wanataka kujiridhisha Kwamba kweli ndio nyie wamiliki wa hizi akaunti.
Naam. Kuna kesi ni nyingi, lakini kwa kesi moja tu ambayo watu wengi wamekuwa wakiuliza mara nyingi. Mtu amefanya KYC imegoma, lakini amegundua majina yake ya kwenye kitambulisho na ya kwenye Pi yamepishana. Mtu huyu unamshauri afanye nini?
Swala la majina, swala la namba liko wazi, ilishazungumzwa. Wakati unafungua akaunti walianza kutoa siku 14, lakini sasa hivi zimeshuka zile siku za kubadilisha majina, zimeshuka mpaka siku 9. Lakini pia umezungumza yule ambaye anaweza kubadilisha jina ni yule ambaye amekosea herufi mbili. Yule ambaye anaweza kubadilisha namba ya simu amekosea digits mbili, herufi mbili, namba mbili kwenye namba ya simu na kwenye majina vile vile. Sasa leo majina yanasomeka tofauti, lililo kwenye kitambulisho tofauti na lililo kwenye akaunti tofauti. Ndugu yangu, kama unaona majina yako tofauti, ni afadhali wanasema heri nusu shari kuliko shari kamili. Shari kamili ina maana gani? Shari kamili maana yake kwamba utapoteza kabisa akaunti na muda wa timu wakija kutangaza thamani, ina maana usajili itakuwa tena basi.
Poteza.
Kwa hiyo ina maana ile akaunti itakuwa umeikosa moja kwa moja. Sasa ni kwa nini upoteze? Ni vizuri ukapoteza hizo sarafu zako ulizokuwa nazo, lakini ukawa na akaunti ambayo iko na uhakika. Majina kama yametofautiana, hiyo akaunti hata uandike appeal, rufaa ziwe 10 ziwe 15, hautaweza kupita na hiyo akaunti yako. Cha msingi na kikubwa ni afadhali kudelete hiyo akaunti ukafungua akaunti mpya. Lakini kama maneno majina ni herufi mbili, majina yametofautiana kwa herufi mbili, unaweza kukata rufaa na haina matatizo. Lakini kama majina yako tofauti tofauti, hizo changes hakuna. Ni muhimu ukafungua akaunti yako mpya.
Wow. Maswali yako mengi sana, lakini la mwisho kabisa, watazamaji wa Wave TV wanayo maswali mengi sana na kesi ziko nyingi, tutakuwa tunazijibu nafikiri taratibu. Swali la mwisho, kuna mtu ambaye alifungulishwa na mtu na hakuwa ana elimu kabisa, kwa bahati mbaya hakuweza kumpatia password ya account ya Pi, lakini pia hakuweza kumpatia maneno 24 na yuko ana Pi zaidi ya 70 sasa anaendelea kumaini. Mtu huyu anasaidikaje?
Mtu huyu anasaidika kwa haya mambo mawili.
Naam,
Swala la password kwanza ni swala ambalo la msingi na linawezekana. Kwa hiyo timu wametupa option mbili. Password unaweza kuiupdate kwa namna mbili. Unaweza ukai-update kwa kutumia namba yako ya simu, unaweza ukai-update hiyo password kwa kutumia email. Kwa hiyo vitu vyote viwili unaweza ukavitumia kimojawapo uka-update password yako, kwa sababu kuna wengine waliingia kwenye mradi hawauelewi, na waliofunguliwa wengine wanajidai wanajua, lakini wakawa hawajui, na kuna wengine sio waaminifu wakawa wanaondoka na password za akaunti za referral wao. Kwa hiyo hili la password ku update ni simple tu na linawezekana. Swala la pili ambalo umezungumza lilikuwa ni swala la maneno 24.
maneno 24
Hapa uwe makini, kama pai zako au sarafu zako zimeshahama, ina maana maneno 24 hayo ubakie nayo. Lakini kama una wasiwasi, unaweza ukaingia kule customer portal ukaandika kwamba kuna sehemu pale umesema kwamba ukiwa kuna suspicious, una wasiwasi kwamba maneno yako kuna mtu ameshare ameyapata, basi unaweza ukaripoti. Wao wenyewe technically wanajua wanafanya nini. Lakini kama hazijahama password, hujapewa, badilisha password, nenda ka create new wallet, katengeneze wallet mpya na urudi uende ukaconfirm kwenye main checklist namba 3 na main checklist namba 6, na hayo maneno yatunze. Kwa ushauri wangu mimi huwa mara nyingi natoa kwamba maneno 24 msiyaweke kwenye simu. Dunia imebadilika, vijana wengi ni wataalamu, wataalamu wenyewe ndio hawa ambao tunasema ni scammers, ni hackers, kuibia simu, kuivuta kwake na kuanza kupekua pekua, na akikuta maneno 24 anajua bana hiki kitu ni Pi Network. Pi Network mtu akiona maneno 24 anasema this is a deal.
2.
Kwa hiyo nawashauri kwamba unapotengeneza maneno 24 mapya, basi hakikisha umeandika kwenye notebook yako, yatoe kabisa kwenye simu. Kwa hiyo haya yote mawili yanawezekana, waoneni wataalamu. Uzuri wa Pi Network tumetengeneza structure moja Tanzania nzima, mikoa yote Tuna viongozi, tuna walimu, tuna wataalamu ambao wataweza kuwasaidia. Cha muhimu, tafuta grupu la mkoa wako, utakwenda kusaidiwa katika mkoa wako. Mimi Dar es Salaam hapa ninatoa msaada sana. Nafikiri hapa mwandishi wa habari atatoa namba yangu kwa yule ambaye atahitaji huduma yangu, atakuja, tutaelewana, tutaweza kusaidiana.
Naam, umejibu swali zuri kabisa, lakini la kwangu lilikuwa linaelekea na hili bado ni msaada kwa watazamaji na wanapai kwa ujumla. Swali langu lilikuwa ni aliyepoteza ambaye hana password, hilo umenijibu vizuri, lakini ambaye hana kabisa na hakuweza kupewa maneno 24 wakati anafungulishwa na upline wake, huyu mtu anasaidikaje? Na anadai kwamba upline wake hapatikani kabisa, kwa hajui chochote kama kuna swala la maneno 24. Mtu huyu.
Huyu naye utatuzi wake ni ule ule tu, kama maneno 24 hana, aombe Mungu tu kwamba ziwe zile Pi hazijahama kuingia katika wallet, na kama zimeingia kwenye wallet na hana, cha muhimu pale pale atengeneze wallet mpya kwenye mfumo.
Naam.
Ukiingia kule wanakuambia create a new wallet, create wallet mpya, aende akafanya mabadiliko main checklist namba 3 na namba 6. Lakini yule ambaye zimehama sarafu tayari kwenye wallet, kwenye pochi kule, na maneno 24 hana, ili kuzuia sarafu nyingine zikija zisipotee tena, kwa sababu zinaingia kwenye pochi ambao ufunguo huna. Kwa hiyo ni vizuri ukatengeneza pochi nyingine ambayo itakupa funguo nyingine, kwa maana maneno mengine, ili zitakazokuja uweze kuwa na uwezo wa kuingia na kuweza kuzitumia. Hilo ndio la msingi. Ila zile za kwanza kama una maneno 24 umeshapoteza.
Wow. Kwa maana hiyo akiingiza akifungua account I mean ya pochi nyingine, zile za kwanza zinafutika.
Zinafutika zile, hawezi akazipata tena. Labda itokee kuna mtu mmoja nilisha kumfanyia nikamuingizia nika create wallet mpya, lakini la kustaajabisha zile sarafu zake ambazo ziliwahi kuingia kule, tumekaa siku ya tatu tukaja tukazikuta zimerudi.
Wow.
Kwa hiyo it depends, inaonekana labda mifumo nayo ina detect kwamba huyu mtu ndio mwenyewe halisi, badala ya sarafu kupotea, ngoja tumrudishie. Lakini kama ukipoteza maneno 24 ya sarafu ambazo zilishaingia, kwa taarifa ambazo tunazo hizo umezipoteza, itokee tu.
Basi nikushukuru sana. Mungu akubariki sana. Ni heri nusu shari kuliko shari kamili. Jina langu ni Alexander Muku, hii ni Wave TV Tanzania.
Sawa sawa.
Wakati mwingine nao ni siku, kesho pia ni muda. Bye bye.